Yaliyopo kwenye mji huu basi wala huwezi kuyapata kwenye mji wowote duniani. Na unatajwa kuwa mji huu ndio mji wenye tofauti zaidi na unaovutia zaidi ukilinganisha na miji yote ambayo wewe unaifahamu. Mji huu unaitwa Chongqing. Ni mji ambao unapatikana katika nchi ya China na ni mji ambao unakusanya jumla ya watu milioni 32 ukiwa na jumla ya kilomita za mraba 82,339. Kwenye mji huu mambo mengi yanayopatikana huku ni ya kuvutia sana, na ndiyo maana nikachagua kukupitisha kidogo ili na wewe ufahamu yale yanayoendelea huko nchini China. Na tukianzia kwenye upande wa petrol station, yani mji ukiwa mshamba mbona unaweza kuzimikiwa na gari barabarani, kwani kuna baadhi ya vituo vya mafuta vimejengwa juu ya nyumba. Lakini pia unaweza kuona nyumba zinaelea tu kwenye maji, na ukiangalia kwa makini unaweza sema labda ni mafuriko, lakini kumbe hayo ni maisha ya kawaida ambayo watu wameyazoea, na nyumba hizo wala hazijazama na wala hazina shida yoyote. Watu wanalala na kuishi, na tena wanakoroma kabisa bila hata wasiwasi. Lakini pia mji huu unaongoza kwa kuwa na barabara nyingi za flyover, yani zimemiminwa kama ugomvi kiasi ambacho hata GPS hupata tabu kutafuta gari endapo tu gari ikijichanganya kwenye hizi barabara. Pamoja na hayo, mji huu umejipatia umaarufu mkubwa kutokana na aina yake ya ujenzi. Tazama hapa, ukiangalia unaweza sema watu hawa wanatembea ardhini, lakini ukitazama kwa makini watu hawa wako juu zaidi ya ghorofa 40. Lakini pia kitu kingine kinachovutia zaidi kwenye mji huu ni barabara za reli, barabara ambazo zimepita na kuingia ndani ya nyumba za watu, na tena unaweza ukalala na treni ikapita wala usisikie chochote kinachoendelea nje. Na huenda ukawa unajiuliza kwamba kwa nini wameamua kujenga miundo mbinu ya namna hii, lakini jibu ni rahisi sana kwamba uchache wa maeneo ya mji huu umechangia, ikiwemo ni pamoja na ukuaji wa teknolojia ambayo imefanya waweze kufanya ubunifu wa kujenga miundombinu ya namna hii. Huu ni mji wa Chongqing unaopatikana huko China, na mimi ni King DI wa 7 Media.